Hello good people, welcome back to our channel. My name is Jema Vashti and today I have an amazing guest with me here, and I'd like him to introduce himself and tell us an amazing story he got for you people. Before we go into the video, I would like you guys to subscribe to our channel, like the video, drop a comment below, then share our links to your friends and families. Yeah. Hello, how are you?
I'm fine.
Yes, what's your name?
My name is Odoyo Reynard, and I'm a student in JKUAT doing medical microbiology second year.
Mm-hmm. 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 Where are you from?
So I'm from Homa Bay, Oyugis, a place known as Onjenyo, that is the center I come from.
Okay. Okay, so how has the journey been like? How has life been with you?
The life has not been that straight or that good, but I've just been trying so that I can make my life at a better place.
Mm-hmm.
So first, when I started my story, when I was born, I don't know what happened, but after some time,
Mm-hmm.
when my mind started to mature up, I realized that my father and my mother separated.
Mm-hmm.
So the reason being, their separation came from this addict. My father was alcoholic. Alikuwa anapenda sana kukunywa.
Mm-hmm.
Sasa after kukunywa hiyo pombe anakuja kwa nyumba. Then there's some conflict between him and my mother.
Mm-hmm.
So one day when he came home and find that my mother had not cooked something in the house. So he quarreled, but you know, as parents, they have some voice. So it's like they were not in one agreement.
Yeah.
So hiyo ilileta kubishana ama wakaanza kufight hapo. Then after all, my mother decided that she will never come back. Alitoka tu hivyo. So when she was leaving, we were two people, I and my brother. My brother by then, he was about 1.5 year and I was about 3 years by then. So hapo akitoka, I can only remember that she said that she will never come back to the village unless my father dies.
Mm-hmm. So when she was leaving, were you like children always left their mothers?
Yes.
You never wanted to follow her to go with her? Or you're just comfortable remaining with your dad?
But then, you know, I loved both of them.
Yeah, yeah.
But in that situation, my father was he was like he was hungry. He was hungry.
Yeah. Yeah.
So I could not just decide to follow my mom.
Your mom.
Angeweza kutufuata na something else could happen.
Yeah. Mm-hmm.
So mi nilijaribu tu nikae chini ni cool down.
Mm-hmm.
And also if I could go with my mom, my brother also angebaki.
Mm-hmm.
Because yeye angeweza kunini kutembea bado alikuwa mtu.
Yeah, he was still small.
Yeah.
Yeah.
So nilidecide wacha nikae na brother yangu to look, and by then I knew that she was going to come back.
Yeah, yeah.
Yeah, nilikuwa najua anaenda tu alafu anarudi.
Mm.
So after given period, that's the first time she was living, but I don't know the things that happened behind because bado nilikuwa mdogo.
That was the first time she was leaving. Oh, before. Yeah, I understand. Mm.
So vile alienda, I was left with my father, and he was still addicted to alcohol.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuwa anaenda nje akakunywa, alafu akirudi jioni ni kelele tu hiyo, anaongea tu hivyo.
Mm-hmm.
So by that time we were left with my aunt.
Mm-hmm.
My aunt was at home, so she was the one that was alikuwa anatupatia chakula ama anatupatia mahitaji yetu by then.
Mm-hmm.
So my dad, he was not working.
Your dad was not working?
Even if he was working, but ilikuwa tu kidogo yenye haina hata maana.
Mm. Okay.
Ungejua hata anafanya kazi.
Okay.
So imekaa kidogo, alafu sijui nini iliingia, my father changed.
Mm-hmm.
Aliwachana na pombe na akaenda Kusali.
Mm-hmm.
Sasa alikuwa Christian, aliwachana na mambo ya dunia.
Yeah. Mhm.
Sasa after that he came and married another woman.
Yeah.
Hapo ndio nilijua ati kumbe mamanga ameenda na hatarudi, cause vile alimleta na huu mama pia alikuwa na mtoto.
Mhm.
Sasa nilijua tu ni kama mamanga ameenda tu hivyo.
Mhm.
So nilivumilia kidogo kidogo, alafu kufikia hapo nikiwa class 3, hapo 2010 my father passed on.
Mhm. Mhm.
Alikufa, alafu tulibaki.
Oh, so
Yeah, then tuliwachwa na brother to my father, my uncle.
your uncle. Yeah.
Tukiwachwa hapo we struggle. Hata yeye ndiye amenisaidia kwa masomo, amenilipia fee hadi form 4.
Okay. Oh.
Sasa vile shida ilikuwa, yeye alikuwa town, alikuwa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Sasa tulikuwa tumebaki tu mimi na brother na watoto wengine hapo wake.
Wake.
Sasa yeye na bibi yake walikuwa nyumbani huko Nairobi. Sasa unajua mimi nilikuwa naenda shule, my brother also was going to school. The younger children ama these kids sasa walikuwa wanabaki nyumbani.
Peke yao.
Walikuwa wanabaki kwa sababu hawakuwa wameanza kunini kwenda shule.
Oh. Okay.
Sasa ingenibidi ni time ikifika some after games nitoke tu mbio nirudi niangalie vile watakula alafu waoge.
Mhm. Mhm.
At the same time unajua ng'ombe pia ilikuwa hapo.
Mhm.
Sisi pia sasa brother angerudi lunch, mpatie ng'ombe maji, alafu hata akipata uji apite pite nayo, alafu arudi shule.
Mhm. Mhm.
But mi nikirudi nyumbani nihakikishe ng'ombe imepatiwa chakula, alafu wamekunywa maji ya kutosha, cause by hiyo jioni inapatanga ng'ombe inahisi kiu kidogo.
Mhm. Yeah.
Sasa unampatia ng'ombe maji ingine, alafu unampatia chakula ya kuishiba.
Mhm.
Alafu ikikaa kidogo, by bad luck or good luck, my form 4 grade haikuwa ile mzuri, yani ilikuwa mbaya kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilijaribu kuongea na huu brother wa babangu kama naweza enda nirudie ili nipate grade ingine yenye nilikuwa nataka.
Mhm. Mhm.
But then nilikuwa nimepata C plain of 45, only one point ndio ilinishinda kupata.
Mhm. Point. Yeah. That wasn't bad.
Sasa niliamua, ai, kwani nini ilikuwa imefanyika? So nikajaribu kuenda nini kuongea nao kama wanaweza kunipatia support ya kurudi shule nirudie.
Mhm.
But then my uncle
Mhm.
hakuwa anataka hiyo ati nirudi shule, cause by then nilikuwa mimi ndio nilikuwa nyumbani na au watoto wadogo.
Yeah. Mm. Mm.
Brother alikuwa anaenda shule.
Yeah.
Sasa nilikuwa mimi ndio nilikuwa naangalia ng'ombe au na watoto.
Na watoto.
Sasa akisikia tu narudi shule, akajiuliza hata watoto na ng'ombe pia watakaaje, cause nilikuwa nataka niende nirudie, na hiyo shule haikuwa day school, ilikuwa boarding sasa.
Mm. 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 Mm.
Sasa haikuwa rahisi kwake ati akubali nirudi.
Oh, okay. Mhm.
So nilijaribu kumwambia nimepata shule, hadi sponsor amekubali ati niende, atanisimamia hapo mali ya school fee, atanisaidia hapo.
Mhm. Mm.
Sasa yeye alikataa kabisa, hadi nikamwambia requirements ya nini ya boarding school,
Mm. Ndo akusupport. Uh-huh.
anipatie support hata beddings ama nini, hata sanduku kama anaweza kutoa.
Mhm. Mhm.
Yeye alikataa kabisa, amesema ati yeye mambo yangu hataki kusikia tena.
Yeah.
Sasa mi pia nilisema, ah, hata kama nitaenda nilalie box, bora nimeamua kuenda kurudia shule.
Mhm. Shule.
Sasa nitaenda na nitaangalia kama nitafail ama nitapita tena. So nikienda huko, unajua maisha sasa itakuwa ngumu, cause huko kwa boarding hauna sabuni, hauna mafuta, hadi vitabu vingine hauna.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Sasa unaomba omba tu kwa wanafunzi wengine wakupatie support kidogo hivi hivi, lakini yeye alisema hakuna kenye atatoa.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa auntie yangu The sister to my brother, my father.
Yeah.
Yeye ndiye alijitolea akasema nitakusaidia sabuni sabuni hivi, kama unataka uniambie nikutumie, alafu uendelee na masomo.
Yeah. Yeah.
So by good luck nilifanya mtihani nikapita.
Yeah. Okay, congratulations.
So hata ya sasa after kupata hiyo grade ya direct entry, bado sijui nini, ni kama sijui nilimkosea.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa vile nilikataa kunini, vile nilikataa kusikia maneno yake ati nisiende shule kurudia, ni kama ilimuingilia.
Yeah. Yeah.
Sasa alikataa tu kila kitu, hata nikimwambia nimepita, nothing, alinyamaza tu.
Mm.
Sasa nikamwambia ikifika saa ya nini kufanya application ya nini, nikamwambia nisaidie na pesa niende nifanye apply application.
Apply. Mm-hmm.
Yeye alisema hana pesa by then. Sasa ilinibidi tu niende jua kali, by then nilikuwa nyumbani, alafu ikanibidi niende jua kali nifanye kazi kidogo kidogo nipate hiyo pesa niende ni nini ni apply before the nini the deadline ifike.
Mm-hmm. Pate pesa. Deadline. Yeah.
Sasa vile nilifanya, unajua hakuna support yenye unapata hata kwa hao wasee wengine ati wakupatia ati vile umepita hivi fanya hii course, enda uchague hiyo course ama ufanye nini.
Mm-hmm.
Sasa hakuna. Sasa mimi nilienda tu nikisema mimi vile naona naenda tu nifanye education yote, alafu hiyo last option, cause tulikuwa tunaweka options tano, last option nitaweka ingine.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa ndio nikaweka hii medical microbiology last option yenye nimepewa.
Yeah. Okay.
So after kufanya hiyo, alafu barua pia ikirudi, that letter when it was released ilikuwa inasema ati tunafaa to enter by September, na the requirements yenye ilikuwa hapo zilikuwa nyingi, of which I could not even raise the money, because ukianza uende kwa HELB, ufanye HELB application umalize, uende kwa KRA, sijui uopen the bank account, hizo zote ukisum out the amount ilikuwa more.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm.
Sasa niliwaambia kama wanaweza kunisaidia hapo kwa nini requirements itakuwa sawa.
Mm-hmm. Requirements. Yeah. Bado unaenda tu kwa uncle yako?
Bado namwambia tu anisaidie hapo.
Yeah.
Sasa vile alisikia hivyo akasema lazima niende nikae kwa boma kwanza ndiye adecide kama nitaenda shule ama bado ama nitakaa tu nyumbani.
Mm-hmm.
Sasa vile nilisikia hivyo niliumwa kabisa. Nilisema kwani kukaa tu nyumbani na saa hii nimemaliza fourth year, nafaa niangalie maisha yangu sasa, natafuta hata pesa.
Mm-hmm.
Sasa yeye anataka niende nikae nyumbani kwake niangalie watoto na niangalie nichunge ng'ombe.
Kwake.
Sasa hiyo kitu iliniingilia sana. Nikasema kama ni hivyo basi niwache hiyo maneno ya nini, maneno yake ya sijui anataka kunisupport.
Eh.
Sasa nikiacha hivyo
Mm-hmm.
nikaongea na wanakijiji sasa, the villagers, the clan members, nikamwambia nilipita na sasa sioni vile nitaenda shule.
Shule.
Kama mnaweza kunifanyia fundraising kidogo nipate hiyo pesa, nimalize application hiyo nini, ninunue hizo vitu za nini admission, itakuwa poa. Sasa hao the clan members walijaribu kuongea hadi na huyu uncle kama anaweza hata jitolea auze hata ng'ombe moja ama atafute tu means ya kutoa kupata hiyo pesa, lakini haikuwa rahisi.
Eh. Mm.
Long last, the only contribution yenye niliona akitoa kwa fundraising ilikuwa 500 shillings.
Mm-hmm. Mm.
Sasa nilisema tu hakuna haja, cause maybe anaona amenisomesha the first 4 years zote, maybe anaona sasa hiyo itakuwa ananisaidia tu burden.
Eh. Burden. Eh. Mm.
Sasa nilisema wacha tu, bora alinisaidia nikafanya, alifanya nifanye the first attempt ndio nikaenda second attempt.
Eh, unashukuru. Eh.
Sasa naweza tu endelea hapo. Sasa by the good luck hao watu walinicontribution, walitoa kidogo, nikaongeza na zingine, na some friends of mine sent me some. Sasa nikiongeza it was by then the online classes ilikuwa imeanza Na for you to register the units, you are supposed to pay about 60% ya school fee.
Mm. Yeah, school fee. Yeah.
Sasa hiyo pesa yenye walitoa ilienda tu kwa school fee tu direct, alafu ndio nikaregister units.
Mm-hmm. Mm.
After kuregister units, sasa unajua bado hauna requirements kama hujanunua bag ya kwenda shule, hujanunua hizi vitu ndogo ndogo za kwenda shule hizi. Sasa hapo ndio nilipata hakuna haja. Sasa the husband to my aunt ndio akaamua, "Ah, wacha tu tujitolee, kama huu ni kama mtoto wetu sasa, tumsaidie."
Mm. Yeah.
Akauza ng'ombe. Sasa hiyo ng'ombe ndio ilinisaidia hadi nikafika kwa campus, nikaingia kwa shule.
Mm.
Sasa ikifika time ya kuingia kwa shule, about ili, si tuliingia November because of corona.
Yeah.
Sasa tukiingia, nilimpigia simu, alikuwa Nairobi huku, nikamwambia nimetoka nyumbani na ninakuja shule.
Mm-hmm. Mm.
Sasa ni tunakuja watu wawili, I and my aunt.
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa ananisindikiza shule. Sasa yeye kumpigia by hiyo siku alikuwa mteja, tukipigia bibi yake mteja. Sasa hakuna mwenye tulikuwa tunaweza coordinate nayo hata tupate accommodation ya first day tukiprepare for the second day tuingie kwa shule.
Yeah. Mm.
Nikamwambia tu kuja, wacha tu nitatafuta tu, kuna some of our friends, my friends wanatoka huko kwa kijiji yetu na wako hapa kwa shule.
Yeah. Mm. Wako huko Nairobi.
Nikasema wacha nitaongea nao kama wanaweza kunipatia accommodation ya first day, alafu second day ndio niende nichukue hiyo hostel. Sasa nikikuja huko tukakaa. Sasa kukaa kwa shule tukaanza masomo, unajua tu life ya comrade sasa inaanza kukua ngumu.
Mm. Eh.
Sasa nikijaribu kupigia huyu uncle yangu anisaidie hata na support kidogo, kitu yenye anakuuliza kwanza ati pesa ya HELB ilitumwa ulifanyia nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikamwambia HELB ikikuja, ya kwanza nililipa fee less, nililipa 60% yenye ya registration, zingine bado haikuwa imeingia.
Yeah.
Alafu requirements zingine pia sikuwa nimechukua kama lab coat, dissecting kits hizo, blankets sikuwa nimenunua.
Oh.
Sasa hiyo part of it nililipa fee, part of it nilitumia nini kwa hizo mahitaji kidogo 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 yenye ilibaki, ilikuwa imebaki about 2000, about 2000.
Mm-hmm.
Sasa hiyo 2000 ndio nataka nikae nayo for about 2 months.
Mm-hmm. Yeah.
Unakula kila siku, unanunua vitabu kama sisi tunafanyanga practical na assignment. Practical lazima ufanye na uandike report. Sasa hiyo itakutaka ununue ile foolscaps.
Yeah. Oh, yeah.
Unanunua foolscap. Sasa unataka kununua foolscap, unataka kununua chakula na pia kalamu na hizi vitu ndogo ndogo za spending utanunua na hiyo 2000.
Mm.
Sasa ikafika mahali sasa imeisha yote. Nikajaribu kumpigia, haikuwa inaingia. Sasa by good luck ama bad luck, recently about ilikuwa December about 20 21st hapo ndio the first day niliongea na mamangu.
Mm-hmm.
Sasa alinipigia simu akaniuliza uko wapi, nikamwambia mi niko shule na ni kuhustle tu kwa shule hapo.
Oh.
Sasa akaniambia ati unapata support aje? Nikamwambia kwanza sikuwa namjua, nikamsumbua sana, nikamwambia huu ni nani?
Oh, lazima ungemsahau.
'Cause nilimsahau hata sura haikuwa inakuja. Akiniambia mimi ni mamako, nikamwambia kwani
So like alikucall ama mlimeet in person?
alicall nikiwa shule, sahi ako Kibra, alicall, aliniambia ako Kibra.
Mm-hmm. Oh, okay.
Sasa akaniambia mi niko Kibra, sasa unaweza ukiwa free unaweza niambia nikuje nikuchukue kwa shule hapo uende kwa nyumba.
Mm.
Sasa mi sikuwa na hiyo roho ya ku accept, nilikuwa reluctant sana ku accept ati mamangu bado ako na hizo shida zote nimepitia hakuwa ame step in.
Huko eh,
Sasa nikasema ai, aje inaweza kuwa hivyo.
eh,
Sasa aka coordinate Huku nyumbani akaongea na uncle wangu, akamwambia ati anipigie aniambie ati yeye ni mamangu.
Mm. Mm. At least umtrust, eh.
Yeye ni mamangu, sasa ni mtrust.
Mm.
Nikamwambia sawa, mi nitakutrust. Na sasa brother yangu siko hayuko hapa. Yeye atakutrust aje? Na mi nikikutrust first ni kama nitakuwa nime betray my brother, cause hatakuwa ame accept the ati yeye ni
Mm. The fact that mamake yuko lakini hawezi come through.
cause yeye naye amjui hata hiyo picha.
Hawezi mjua.
Hata hiyo picha haimwingilii hata.
Mm.
Nasema tu hakuna, kama vile ameongea huku nyumbani akasema ati tunaweza ongea, basi wacha tu ni accept, but si kwa urahisi.
Mm.
Sasa yeye akaanza kunipatia support kidogo, ananitumia so 50 akipata ananitumia.
Eh.
Sasa niliona kumbe anaweza kunisaidia hapo kwa meal, alikuwa ame step in hapo kidogo.
Mm.
Though bado sikuwa nimemwamini sana, hata ilikuwa inanishinda hata nikimwambia ati nimekaukiwa sana, siwezi
Ulikuwa unashindwa.
kumwambia ati nimelemewa.
Mm.
Sasa sometimes na just nakaa tu njaa huko, ama nikipata roommate ako sawa, ananiambia tuende tukakule. Nikimwambia ati sina ya kukula, yeye pia ananielewa cause nilimwambia vile tuliingia na yeye kwa room.
Huyo roommate wako? Okay.
Nilimwambia tu mi sometimes utanipata niko na njaa hapa. Usiseme ati I'm miser ama I'm economical ati sitaki kutumia pesa. Ni vile tu sina vile naweza kujisaidia.
Mm. Mm.
Sasa yeye pia alikuwa amenielewa. Sasa akiona nimekaa tu kwa room sana, sijatoka nje, anajua tu huyo hajakula kitu. Ananiambia tuende tu tukakule. Sasa mi pia unajua mtu akikusaidia leo kesho, sasa unaona tu ni aibu tu.
Eh, una feel like wewe ni burden. Mm.
Nampatia tu burden ya bure. Sasa nilikuwa nasema, nilikuwa namwambia ati
Mm.
nishakula huko nje, yaani namdanganya ati nimekula huko nje.
Mm. Eh.
Sasa wewe unaweza tu kuenda kukula, tutakutana after kukula.
Okay.
Though unajua mi pia niko na nini, nilikuwa nahisi tu njaa, lakini nashindwa tu.
Yes, naelewa.
Sasa sometimes nikikaukiwa sana, but 5 bob sikuwa nakosa 5 bob ama 10 bob. Hiyo 5 bob in a day nakosa 5 shillings ama 10 shillings.
Mhm.
This 10 shillings ama 5 shillings ningeitumia, naenda kwa duka, namwambia, unajua hapo unajificha tu.
Mhm. Eh.
Namwambia ati naweza pata kajuice cola hii ya kudilute.
Mm. Eh.
Namwambia ati niko na 5 shillings naweza pata juice cola. Sitaki kumwambia kama customers wako around, cause watasema
Wako, eh. Naelewa.
juice cola ya kufanya nini. Sasa na time tu wakati yenye ako peke yake namwambia naweza pata 5 nini juice cola ya 5 shillings.
Mm.
Yeye ananiambia yeah, iko. Sasa nampatia hiyo 5 shillings, ananipatia hiyo juice cola. Hii juice cola naenda nachukua, ilikuwa 1 liter bottle nilikuwa nayo, na dilute hiyo juice cola ndani.
Mm. Mm.
Sasa nakunywa tu kidogo kidogo, nikihisi njaa kidogo inakuja, naenda naikunywa, alafu na spend tu hivyo.
Unabakisha ingine.
Zingine nitatumia baadaye. Sasa hivyo hivyo nimetumia vile nilikuwa sasa hiyo ilikuwa niko second semester.
Mm.
Second semester hapo kitu May, not May but April.
Mm.
Hapo sasa nimekaukiwa, second HELB imekuja nikatumia kulipa fee almost zote.
Mm.
Sasa hiyo ilienda tu kwa fee zote, hata sijui ati nini hizi upkeeps ya chakula nini ilibaki, hiyo ilienda tu kwa chakula, kwa nini, kwa fee yote.
Eh.
Sasa after hiyo sasa nilikuwa nimeshindwa, sasa nitafanya aje? Sitaki kuambia roommate ati anisaidie chakula ama anisaidie hapo kwa support. But unapata sometimes inakukaukia sana, hata hiyo 5 shillings hakuna.
Mm. Hakuna. Mm.
Sasa inanishinda tu, na nasikia njaa, kesho niko na exam ama niko na CAT ama niko na lesson yenye inakaa sana kama practical, na nitakaa tu njaa hivi, inanibidi tu nimwambie ati nisaidie hapo kwa 30 shillings, nikimbilie hapo kwa hoteli Nichukue supper ama lunch nikae naye.
Eh, for yeah.
Sasa yeye pia ananisaidia tu.
Okay.
Marafiki zangu pia wa class, unajua sometimes kama umeshindwa kwa roommate kumuuliza, unaweza pata classmates wengine pia wanaelewa situation ya nini comrades tukikaukiwa.
Eh, wenye wanaelewa.
Sasa nikiwaambia wanisaidie kiasi, wananisaidia. Sasa hivyo ndio nimekaa, hata sahii nimeona tu, yani nimeona tu nimezoea kukaa tu na njaa, nimezoea tu. Sasa nilikuwa nyumbani hii long holiday, nilikuwa hapa nini nyumbani tu hapa Mathare.
Long holiday, yeah.
Sasa hapo nilikuwa kwa uncle yangu.
Huyo wangu yako mwenye mmoja tu.
Sasa long holiday nilikuwa huko Mathare kwa uncle wangu. Sasa ye
Huyu tu, si umesema ni huyo uncle yako tu huyo wa nini?
huyu mwenye alinilipia form 1 to form 4 huyo.
Huyo, oh, high school, yeah.
Sasa nikiwa huko nilikuwa nimeenda kusaka job cause yeye anafanya kazi ya nini? Kazi ya kupaka rangi hivi ama small small nini scale jobs hivi.
Yeah.
Sasa yeye anaweza juana na watu wa ground wanifix hata mahali nifanye. But ilikuwa ngumu bado. Yaani
Hakuwa willing kukusaidia.
alikuwa willing but anakupatia masharti.
Yeah. Okay.
As in tunaenda kazi pamoja, alafu ikifika jioni ama some 2 days hivi anakulipa. Anakuambia hii pesa nimekupatia, save it, usiitumie, utaitumia ukiwa shule. Na alikuwa ananipatia about 500, 1000 hapo
After 2 days?
after 2 days, sometimes after some week, a week hivi.
Okay.
Sasa tukaenda the first 2 days akanipatia. Sasa yeye vile akanipatia akaenda nyumbani. Akiwa nyumbani akakaa about 2 weeks. Hii pesa yenye aliniambia ati ni save ndio nilikuwa nayo. Hakuwa ameniwachia chakula. Sasa nikashindwa, sasa nitakaa aje njaa na niko kwa nyumba yake, hajaniwachia nini pesa ya kutumia. Sasa nikaitumia. Kuitumia akarudi akaniuliza ati ile pesa yenye nilikupatia unaweza kunisaidia nayo, nitumie kama fare. Nikamwambia ati hiyo pesa nilishatumia, nilitumia kwa chakula. Akaniambia ati huwezi nini, akaniambia ati huwezi pewa kitu uweke ama uweke tu bila kutumia. Nikamwambia hiyo pesa kwanza nilikuwa na deni ya watu hapa shule, nilikuwa nimetumia kulipa. Hasa hao wenye walikuwa wananisaidia kwa chakula. Si lazima tu upate, hata ukipata 50 cause uko nyumbani unaweza kuwapatia hata ka 50 ama 100 hapo, hata wao pia wafeel ati uko na wao pia.
Yeah. Unawasaidia pia. Yeah.
Sasa nilitumia some part of the money kuwatumia huku, wengine pia niliborrow cause kama niliishiwa pesa ya kununua foolscap, si kalamu ama nini hizi vitu vidogo dogo hivi, niliomba pesa.
Yeah.
Sasa saa hii vile nilipata pesa, hiyo pesa nilitumia kulipa. Yeye aliniambia ati unafaa ujue vile unatumia pesa. Kama umepewa pesa, plan for the future, usiplan for the past. Yaani usitumie pesa kulipa deni. Sasa nilishindwa hapo, sasa mtu akusaidie na umsaidie ama uombe deni na ukose kulipa. Sasa hapo iliniingilia kitamu, yani iliniingilia kali sana, lakini nilisema tu vile tu bado niko kwa nyumba, hakuna mahali pa kuenda tena, nitakaa tu.
Yeah.
Hata vile nilikuwa hapo, nilikuwa naomba tu sinisikie tu wamesema date of resuming.
Shule.
Nirudi tu nikae tu hapa, ni at least huku I feel like niko na friends. Yani hakuna situation ya mtu kukufollow sana ama kupatia instructions ngumu ngumu.
Yeah, it's your friends. Yeah.
Sasa nilisema tu hiyo kitu ifike tu, nifungue nirudi shule nikae tu. Sasa hivyo ndio nimespend life in campus.
Has been hell.
Sijaona raha. Hata kama mtu anakwambia ati kuja campus upige sherehe, no. Si sijaona kitu kama sherehe.
Hujaona.
Cause kwanza course yenye unafanya inataka usome.
Yeah.
Na tena inataka yani kuwa close to Yani niseme aje, books kila wakati.
Yeah. New friends to your books.
Sasa sijaona raha ya kunini kutembea nini nini.
So like since then mama yako haja, like are you still communicating with her up to now?
Yeah, we communicate.
Mm-hmm. How is she doing? Like
By
bado huja gain trust yake.
vile nilikuwa nyumbani, aliniambia niende nimvisit.
Yeah.
Nilienda huko, nikampata. At least nilifurahia, at least in a day in my lifetime nimekutana na mamangu tena.
So there is someone. Mm. Eh.
Unaona? Sasa vile tulikutana, hata for us to meet, yani tu nimpate ati huyu ndio mamangu, ilinishinda cause aliniambia tu niko kwa stage hapa, kuja ushuke unipate hapo.
Huyu ndo mamangu.
Kuenda nikakaa tu hapo nikiangalia tu nani anakaa hata kasura yangu. Yani ananifanana.
Mm.
Niliona hakuna, cause mamangu alikuwa anafanana bradangu.
Okay.
Yeye ni light skin, mimi ni dark skin, rangi ya babangu.
Oh.
Sasa kuangalia alikuwa different, though the face ilikuwa tu tunafanana, but sikuwa naweza kumtambua hapo kwa crowd.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile nienda huko, akaniambia feel free to ask.
Anything.
Unajua, ai, nitakuwa free aje, brother yangu anateseka huko nyumbani, sijui kama wana communicate, but nilimwambia ajaribu kuconnect huko nyumbani, ajue vile brother yangu anaenda.
Na brother yako.
Sasa sijui brother yangu sometimes ananiambia ati amekaa sana hata kuongea, ampigie hata simu. Sasa mimi nikasema maybe alikuwa amechanga, yani alikuwa confused kidogo, akasema mimi ni mtoto wake ama nini, but bado nakaa tu kidogo nitulie hadi siku yenye ataamua. Sasa nimeamua niende nyumbani nikutane na watoto wangu officially.
Watoto wangu. Okay, so what keeps you going? Like nini na kumotivate in life? Hata kama unapitia hizo vitu zote, like nini na kumotivate?
Kitu yenye inanimotivate ati life does not end where it started.
Mm-hmm. Yeah, exactly.
You have to carry on your life.
You must move on.
Uangalie hapa nikifanya hivi nitafinywa kidogo, yani nitakuwa at least nimefinywa, na hapa nikifanya nitakuwa relax kidogo, nitakuwa tu sawa.
Kuna yeah. This a chance, eh.
You need to know your, yani your aim kwa maisha.
Mm.
Ujue kama uko hivi unafaa ufanye aje kwa maisha.
Mm-hmm.
For me,
Mm-hmm.
what keeps me going is just, yani sitakangi yani story mob. Yani for example the tunasemanga influence, peer influence.
Mm.
Unaona au marafiki pia, ukiingia tena kwa mkungu yao sana, unapata ati wewe ndio unapotoka.
Mm.
You be misused kimaisha.
Yeah.
Sasa you just be focused, uangalie maisha yajayo, your future life itakuwaje.
Yeah. Yeah.
Ujaribu ku
Reflect.
reflect penye umepitia, una reflect na penye unaenda,
Yeah.
you focus on mostly than your past.
Yeah.
Yeah.
So where do you see yourself maybe like 6 years or 7 years to come? Juu maybe utakuwa out of school. So
By 6 years or 7 I should be somewhere working ama doing my job, yani nagharamia maisha yangu sasa, najisimamia maisha yangu na familia yetu.
yeah. Okay. Okay. So see maybe you can unaweza big up wenye maybe wamecome through kwa maisha yako, you big up them like wa thank, call their names and thank them.
Okay, so I can start with my uncle.
Mm-hmm.
I cannot stop giving thanks, ama I could not stop giving him some gratitude.
Yeah.
So I'm giving thanks to my uncle because ali step in kunilea from the death of my father up till I completed my form 4. That is from 2010 up to 2018.
Mm.
Alikuwa na sisi.
Yeah, he was
Alikuwa anatusupport. I cannot stop thanking him.
thanking him. And still is there for you. See, hata ulikuwa kwake.
Yeah, and still I cannot say that now alinifanyia vile ama alikataa kunisupport kwa university ama nini, sasa simtaki ama nakuwa na chuki na yeye.
Mm.
Hiyo ndio sasa yeye, I still thank him.
Mm-hmm.
I also thank my friends In campus hapa, roommate the most.
Yeah.
Yeah, ame step in the most. Yani amekaa tu kama brother, real, real.
Okay.
Hata nikiwa huko, si feel hata ati na ati yani I can't reflect ati nimepitia nini. Nikiwa hapo niko free, ananisaidia. Hata sahii vile nilikuwa nimebook room, lakini haikuwa enda through. Sikupata room. Aliniambia ati vile umekosa kupata room na tena nje itakuwa worse cause hautaweza na nini rent na sijui vitu za nyumba za kuweka hivyo.
Itakuwa worse. Rent.
Sasa aliniambia tunaweza kaa kwa room yangu. Sasa ukipata nafasi ya mahali pa kulalia na kuweka hizo nini vitabu vyako na bag, then itakuwa sawa, tutaishi tu hapo.
Okay, big ups.
Yeah.
Anaitwa nani?
Huu rafiki wangu anaitwa John Mteti.
Big ups, John Muteti.
John Mteti, yani is my best friend.
He's like a brother.
Yeah.
I get it.
I love him.
Thank you, John.
I also love my classmate wenye wamenisaidia kabisa. Moso Kwara, Kwara Sabaye, he is a friend of mine also.
Okay.
Sometimes akisikia tu ati nimekosa hata meal, anasema tu si ungeniambia hata hiyo. Sasa inapata kama tuko kitu saa 4 ndio tuna chatting. Ananiambia si ungeniambia hata nikuje nikupeleke huko sijui hii hoteli yenye iko hapo wa Jeff tukule.
Oh, you are yeah.
Nikamwambia tu nilikuwa tu busy, sometimes nilikuwa library, nikatoka huko nikakuwa busy, sasa nikaamua tu nikae tu. Yeye pia alikuwa ananielewa, hata sahii bado ananielewa.
Thank you very much.
And also my some lecturers.
Oh.
Some lecturers pia nikiwaambia ati nimekosa kitu ama nimekosa foolscap, wataniambia ati chukua hiyo uende ununue foolscap ufanye nayo nini, ufanye nayo assignments na hizo reports.
Yeah.
Sasa pia wao walikuwa wana step in kunisaidia. I also give. I am like I'm at home.
Yeah.
Like it is more than at home because huko nyumbani utapata sometimes unakaziwa maisha, unaboeka sana, lakini huko you are free.
At least you feel you have some people there for you.
Yes.
Yeah, we thank you very much, those who come through for him. In this life, you don't know what tomorrow holds. Today it might be him, tomorrow it will be you. Just help someone. God will come there for you in return. Yeah. So tell, maybe advise my audiences before we wind up the video.
So to those who are listening or watching this video, I would like to advise you that if you find somewhere, if you find that somewhere you cannot make in life, try to consult with others. Try to share your story with others. You may find those people who are you share your story, they may be in position of helping you.
Yeah.
So if you be open to them, they will step in for you and they will assist you.
Yeah.
And also try to focus. Don't be misled in the university. You know, like my story, if I could be in influence of some people, by now I think I could be a drug addict.
Addict, yeah.
So you should look the better face of your life. You should follow it and make it to the best.
Yeah. Thank you very much for the amazing story. I know maybe one or two people are touched, and maybe someone who was watching this video may be willing to help you. See, you maybe, okay, you're still going through the same, right?
Yes.
Yeah, maybe somebody may be willing to help you.
Okay, if you want to reach me or you want me to share with you, you can reach me through via my number 00111 245 726, 0111 245 726, or you can reach me through other number. I have two numbers, 0795 0812 48. Those are the contacts that you can reach me, or you can reach me through the WhatsApp or I mean Facebook account. My name Reynard Athiru Doyo. There you will find me. You will be chatting or you will be talking more.
Yeah. Okay, thank you very much. Yeah, thank you all for tuning to our channel. Don't forget to subscribe, like our videos, comment, share our links. Yeah, Let's meet the same place at the same time. Bye.